Awesome in this place, Abba Father. You are worthy of our praise, unto you our lives we lay. You are awesome in this place, mighty God. You are awesome in this place, mighty God. You are awesome in this place, Abba Father. You are worthy of our praise, unto you our lives we lay. You are awesome in this place, mighty God. You are awesome in this place, mighty God. You are awesome in this place, Abba Father. You are worthy of our praise, unto you our lives we lay. You are awesome in this place, mighty God. As we come into your presence, pass the gates of praise and into sanctuary, till we see you face to face. And we look upon your countenance, we see the fullness of your love. We can only bow down and say, you are awesome in this place, mighty God. You are awesome in this place, Abba Father. You are worthy of our praise, unto you our lives we live. You are awesome in this place, mighty God. You are awesome in this place, mighty God. You are awesome in this place, Abba Father. You are worthy of our praise. Unto you our lives we lay. You are awesome in this place, mighty God. Holy Spirit of grace, our God and our Lord, Almighty Jesus, our Savior and our God the Son, we praise you and we thank you this morning. Thank you for the breath of life. Thank you for the gift of salvation. And thank you for the hour that is set before us, O God, that as we partake in your holy bread, we ask of your grace, Lord, that our attention be captured unto you, O God. Hold us right now to you, Lord, that we may hear as you speak. Indeed, you are awesome, O God. Hallelujah. We bless your holy name, Jesus. Father, as we look into the scriptures, open up our minds that we may understand them. Open our hearts, Lord, that we may reserve your word. We thank you, Lord, and give you praise. In Jesus' mighty name we pray, trusting. Amen. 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 A very good morning to all of us.
Naamini tumekuwa na wiki ya ushindi na ya baraka. Moyo wangu namfurahia Bwana kwa kuweza kuwaona tena. Juma lililopita hatukuwa pamoja nanyi, tulikuwa tuna mwaliko wa moja ya kanisa letu pale Mshomoroni, na tulipomaliza ibada walitupa salamu kwamba tukifika tuwasalimie, basi zipokeni salamu zao katika jina la Yesu. Samahani na wiwa rohoni mwangu, hivyo tutakapolitazama neno la Mungu asubuhi ya leo, naomba kwamba Bwana akaweze kutupa makini tunaohitaji kuweza kuliangalia neno lake. Juma la mwisho tulipokuwa pamoja nanyi katika safari yetu ya kitabu cha Mwanzo, tuliweza kufanya hadi fungu la 60. Leo likuwa tutamalizia, tutaanzia fungu la 61 hadi 67. Samahani. Kwa muhtasari, tulikuwa we had a very long reading kuanzia fungu la 34 hadi 60. Ilikuwa ni mahali parefu pa kuweza kusoma, ila tulisema hapakuwa na mambo mengi ya kuweza kuyataja kama moja kwa moja, kwa sababu habari iliyoko katika vifungu vyenyewe hivi ni taarifa ambayo tumekwisha kuisoma kutoka mwanzo, na ni maelezo ambayo mtumwa yule wa Abrahamu Elieza anaweza kuwaeleza watu wa jamii ile ya kina Abrahamu mahali penyewe ambapo walikuwa wametumwa. Na tukaona ya kwamba kuanzia 34 ametoka kuweza kukutana na yule binti Rebeka katika kisima kile, na Rebeka amekimbia kwao kuenda kuwaelezea juu ya mtu yule ambaye amekutana naye, naye anafika kuanza kujieleza. Tunaona ya kwamba ameweza kuchukuliwa na Labani. Labani ni ndugu ya Rebeka. Na sasa tuliona amefika katika boma lile, na alipofika amepokelewa vyema na akaweza kupewa chakula. Fungu la 33 tuliona kwamba anapewa chakula, na anapopewa chakula tunaona anakataa kula, akisema ya kwamba hataweza kula mpaka atakapolisema lile ambalo limempeleka mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Tukitazama safari yenyewe ya mtu huyu kutoka Kanani hadi Harani ni maili 90 ama kilomita 1500, ambayo ni karibia kutoka hapa na kwenda Nairobi. Kama mtu wa kawaida akiweza kutembea, mtu akiweza kutembea inaweza kumchukua kati ya siku 47 ama 67 kama akiweza kutembea katika kasi ya angalau kakikava kilomita 4 kwa saa zima, ingeweza kumchukua muda huo. Na tunaona mtu huyu hakuwa yeye peke yake, alikuwa na wanyama. Kwa hivyo inawezekana kwamba imemchukua zaidi ya miezi 2 ama 3 tangu alipotoka Kanani na kuweza kufika katika mji huu wa Harani, mji wa Nahori. Na amefika mahali pale, anapokelewa, lakini kunakuwa na urgency, kunakuwa na udharura wa jambo lile ambalo amelibeba, hivi kwamba hata anapopewa chakula ale, anasema maneno haya, fungu la 33, then food was set before him to eat, but he said, I will not eat until I have said what I have to say. Bwana Yesu asifiwe sana. Chakula kimeweza kuwekwa na mtu huyu anakataa. Chakula kinaweza kutumika katika maisha yetu ya kawaida kuweza kujenga uhusiano kati ya watu, lakini tamaa ya chakula huweza kumpelekea mtu akaanza kusahau hata mwito aliokuwa nao. Akina Hemanias ni watu ambao waliweza kumtoroka Paulo, na Paulo citing tatizo moja kuweza kuitoroka. Kwanza ni kwamba mtu huyu hakuwa na imani, walikuwa wakimpinga Paulo, lakini Paulo anangosea kwamba tumbo yao iligeuka kuwa miungu yao. Yaani hivi kwamba mtu anaweza kulikosa ama kulipoteza jukumu lake kwa sababu ya kula tu. Na mtu huyu akajua ya kwamba katika kula mtu anaweza kucompromise hata standard yake. Uliza kati ya wasichana wengi wale ambao wameweza kuweza kuacha hata wokovu na kufanya matendo ambayo si ya imani, wanunuliwa pizza tu na viazi vilivyoweza kukarangwa katika duka kubwa ikaitwa chips. Wakanunuliwa ice cream tu ambayo ni maziwa iliweza kuchanganywa na sukari na ikatengenezwa vizuri kwa sababu ya kula. Elieza akayajua mambo haya, akajua kama nikiweza kuliweka tumbo langu mbele, inawezekana kwamba kile ambacho kinanipasa niweze kukieleza kama inipasavyo, nikakosa kufanya hivyo. Na akasema la, ni mtu amesafiri huyu zaidi ya miezi 2, na anasema ya kwamba kile kimenileta ni muhimu kuliko tumbo langu. And you wonder, for over 2 months walking, anafika katika hili boma and he only stayed one night. Alikaa hapo siku moja. Yale masaa alipofikia na kufika asubuhi, alianza safari yake ya kuweza kurudi. Hata watu walipomsihi ya kwamba aweze kukaa angalau siku 10, alisema la hasha, bwana wangu amenituma. Lakini yale tuliyoweza kuyapitia mengine tuliweza kuona ni juu ya mtumwa huyu ambaye aliweza kutumwa. Anavyojitambulisha katika boma lile, anaanza na kusema I am Abraham's servant. Mtumwa huyu ananena maneno haya alikuwa na kila sababu, kwa sababu anakoenda hajulikani, anayemjua ni Abrahamu. Angeweza kujiita hata mwana wa Abrahamu, lakini hakuwa na tamaa hiyo. Elieza anajitambulisha katika asili yake, mimi ni mtumwa wa bwana wangu Abrahamu. Na kuanzia fungu hilo la 34 hadi mstari ule wa 60, kwa mara 22 mtumwa anarudia neno hili la kwamba bwana wangu, bwana wangu Abrahamu, bwana wangu amenituma, bwana wangu amefanya hivi. Na tukasema ya kwamba ukihitaji kuwa mtumwa mwaminifu, basi uweze kuyafanya mambo haya ambayo Elieza aliweza kuyafanya. Anapofika mahali hapa, mtu huyu ananena sifa za bwana wake, anaeleza maelezo haya kumhusu Abrahamu ya kwamba bwana wangu amebarikiwa na Mungu katika mali, yani ni tajiri. Eliezer alikuwa mara kwa mara, he was in a continuous awareness about his position as a servant, and that was Eliezer was in a continuous awareness about his position, that he is a servant and not a son. So his words were in praise of his master. His thoughts were about his master. And whatever things he said, it was about his master. How much do you talk about your master? Huyu Yesu unamnena mara ngapi katika maisha yako? Ama hautaki hata kujulikana kama umeokoka? Uikaa katikati ya Waislamu na wanataka kujichanganya changanya, kujifanya kama wewe pia unajua salamu aleikum, sijui ni vitu gani. Mtumwa huyu tuliona katika fungu la 39 Akiweza kuelezea pia juu ya mwana wa bwana wake. Mtumwa huyu pia katika fungu la 40 tuliona kwamba tunaona maneno ambayo Abrahamu anamwelekeza Elieza katika safari ile. Abrahamu anatoa uhakika ya kwamba Elieza hatatembea peke yake, atatembea akiwa na malaika wa Bwana akimwongoza. Wakati Elieza alipoanza kuitoa hofu ya kwamba kama ikitokezea ya kwamba nikifika kule msichana sitapata, but Abraham knew the God he was serving, he was worshiping, na akawa na hakika ya kwamba kutakuwa na kuongozwa na Bwana. Na tunaona wakati amefika pale fungu la 49, Elieza anasema, "If you will deal kindly with my master." The man was really representing his master. Kile anachofanya, tunapoweza kusummarize maneno yote ya mtumwa huyu, tunaona ya kwamba he proclaimed his master's greatness katika fungu la 36, na anasema if you want to be na tunaona ya kwamba if you want to be a faithful messenger, you need to tell people about your master. Aliweza kumwelewa pia bwana wake ana mwana ambaye huyo mwana ndio mrithi. Doing a recap kwa sababu ujuzi hatukuwa na akajua ya kwamba mwana huyu anaweza kumtaka mke. So tunaona anakuwa na uharaka, na jambo lingine ni kwamba anaweza kutafuta a definite reply kutoka kwa watu hawa kwamba wamwambie saa ile ile amefika, kama yale ambayo yamempeleka inawezekana ama hayawezekani, na anaweza kupewa jawabu la amani na akijua ya kwamba Bwana ameweza kumtangulia. Fungu la 50 hadi 53 tukaona ya kwamba tukiweza kuangalia the evident hand of God's providence and the wealth, the answer seemed obvious. Na hapa tunaona ya kwamba kunaweza kutolewa karama ama vipawa, zawadi tena zikiweza kugawanywa katika familia nzima. Sasa mila za jamii hii zilikuwa tofauti kidogo na mila zetu. Siwezi kusema jambo hili linaweza kufanana nasi, kwa sababu kile kilichotolewa kama zawadi ndicho kilichokuwa considered kama mahari, kilichoweza kuhesabiwa kama mahari ya wakati ule. Culture zao ni tofauti na culture zetu. Culture zetu sisi tutaenda tukaanze kujua mahari kabla tuoe. Huyu amefika hapo na vile vitu alivyobeba ndivyo alivyoweza kupeana. But tuliona pia kati ya vile vitu vilivyoweza kupeana huko kwao, mila zao ilikuwa ni kwamba katika kupeana vipawa kama hivi ama zawadi kama hizi zinaonyesha uwezo wa yule mme kwa yule msichana anayemchukua kwamba ataweza kumlea, kwamba ataweza kumlisha. Hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa. Siku hizi watu wamebadilisha kwamba wanapozaa watoto wa kike wamepata kitega uchumi. Kijana atakapoenda kuuliza mkono wa kumwoa mke, kijiji kizima kinainuka, ukoo mzima unainuka kutaka mamilioni ya pesa, wanataka kutajirika. Wala hiyo haipaswi kuwa sababu kamili. Nikisema hivi watu watasema ni kwa kuwa sijapata mtoto msichana, lakini Bwana akiwa shahidi wa moyo wangu, kama nikipata mtoto wa msichana, hata yeye kuja kumwoa mtoto huyo sitamuitisha mahari. But hayo ni mimi. Mimi sitamuitisha mahari, lakini mtoto ujue huwa si wangu, anakuwa wa ukoo. Kwa hivyo kama ukoo wangu ukisema utoe mahari, wewe shauri yako, lakini mimi binafsi siwezi kutaka mahari mimi. Lakini hata tamaduni zetu hazisemi hivyo, lakini mimi kwa sababu ya kuelewa maandiko na kumjua Mungu, labda bwana huyo atakuwa bwana wa pili katika dunia kukosa mahari, kwa sababu mwenye hakutoa mahari mwingine ni Adamu. So na tukaona hadi kufika ile fungu la 60, mwantumwa huyu wa Abrahamu ambaye ni Elieza Anaweza kukamilisha. Sasa leo tunaanzia fungu la 61 hadi 67. Nafikiria tutakuwa na mambo mengi, na nafikiria nilisema hili kuanzia hilo fungu la 54 hadi 60 tuliona kiwango fulani cha upinzani ambacho ile familia Labani na mamaye waliweza kutoa. Labda tutaweza kusoma hapo 54 na 60, then tutoke hapo tuanze kuviingilia vifungu vyetu vya leo.
Mwanzo 24 54 hadi 59. Wakala wakanywa, yeye na watu waliokuwa pamoja naye, nao wakakaa usiku, wakaondoka asubuhi. Naye akasema, nipeni ruhusa niende kwa bwana wangu. Ndugu yake na mama yake wakasema, msichana na akae kwetu kama siku 10 zisipungue, baadaye aende. Naye akawaambia, msinikawilishe, mradi Bwana amefanikisha njia yangu, nipeni ruhusa niende kwa bwana wangu. Wakasema, na tumwite huyo msichana tumuulize mwenyewe. Wakamwita Rebeka wakamuuliza, je, utakwenda na mtu huyu? Akasema, nitakwenda. Ndipo wakampeleka Rebeka ndugu yao na yaya wake na mtumishi wa Ibrahimu na watu wake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiria unaweza kuona tamaduni nyingine yenye iko huko. Yaani Rebeka alipokuwa katika boma yao, alikuwa ameweza kuandikiwa wafanyaji kazi wake na baba yake. So wakati anaondoka kwa boma, wale wafanyaji kazi wanaenda pamoja na yeye. Kwa hivyo anaenda katika boma ya mume wake akiwa na wafanyaji kazi. Sasa ndio jiulize sasa, sababu huyu anayekuja anakuja na wafanyaji kazi, utaweza kuyamudu mahitaji hayo yote? Tamaduni za wakati huo. Lakini but na yani kwa sasa uende kwa boma kuoa, alafu boma ya yule msichana wanakupea pamoja na wafanyaji kazi wa huyu msichana waje kwako. Hawataki mtoto wao akifika kule ageuke kuwa house help ama housework. Abaki tu kuwa mke, afanye majukumu yake kama mke. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini tunaona mambo haya ya kwamba kuna kuwa na huko upinzani unainuka, na unapoinuka tunaona ya kwamba Elieza anabaki na msimamo wake, na wanamuita yeye anakataa, Elieza anakataa ya kwamba hatutabaki hapa siku 10, na anaitwa Rebeka pia anayekuja kuulizwa jambo hilo. Na anapoulizwa mara moja Rebeka anasema hata mimi nataka kwenda kukutana na mume wangu. Nikamwambia Donald Barnhouse alisema maneno haya kuhusu hiyo hali ya mtu kuweza kuzuiliwa katika kuondoka kwa wakati anaofaa, akilitazama hasa swala la wokovu. Akasema maneno haya, juzi niliweza kuyanukuu Kiswahili, niacheni niyanukuu Kimombo. Anasema, if the world does not succeed in persuading the believer to abide in the world, it will seek to delay his exit. When you decide to go with the Lord, the world will applaud your devotion, but will say, don't rush. Abide a few days, at least 10, then go. Na nafikiri tukiyabeba mambo hayo watu wakati tunatoka kwenda kuwahubiria watu, saa zingine utaenda kuhubiri utapata ni kama ambaye hakuna response kabisa katika kazi yako ya uinjilisti kule nje. But usijali, huwa ni mbegu umepanda. Huwa ni shetani anajaribu kuwashika kidogo watu, lakini mbegu ile inayopandwa huwa itamea tu, itamea. Sasa basi tuweze kusoma kuanzia fungu hilo la 61 hadi 67.
Wakambarikia Rebeka wakamwambia, ndugu yetu, uwe wewe mama wa 10,000 mara elfu nyingi, na wazao wako waurithi mlango wa hao wawachukiao.
Rebeka akaondoka na vijakazi wake, nao wakapanda juu ya ngamia, wakamfuata yule mtu. Naye huyo mtumishi akamchukua Rebeka akaenda zake. Basi Isaka alikuwa amekuja kwa njia ya Beer-lahai-roi, maana alikaa katika nchi ya kusini. Isaka akatoka ili kutafakari kondeni wakati wa jioni, akainua macho yake akaona kuna ngamia wanakuja. Rebeka akainua macho, naye alipomwona Isaka alishuka juu ya ngamia, akamwambia mtumishi, ni nani mtu huyu ajaye kondeni kutulaki? Mtumishi akasema, huyu ndiye bwana wangu. Basi akatwaa shela yake akajifunika. Yule mtumishi akamwambia Isaka mambo yote aliyoyatenda. Isaka akamwingiza Rebeka katika hema ya mama yake Sara, akamtwaa Rebeka akawa mkewe, akampenda. Isaka akafarijika kwa ajili ya kufa kwa mama yake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tutakapofika mlango wa 25 tutaweza kuona ikitaja kuhusu tukio hili ambalo tunaliona la Isaka, ya kwamba alikuwa ametoka kuenda kutafakari, na tutaona likitaja umri wake Isaka kwamba alikuwa na miaka 40. Sara amekufa akiwa na miaka 127, na Isaka amezaliwa kwa Sara, Sara akiwa na miaka 90. Kwa hivyo ni kusema kwamba katika miaka 37, wakati Sara anakufa, huyu kijana alikuwa na miaka 37, na sasa tunavyoongea ana miaka 40. Kwa hivyo kuna muda wa miaka 3 toka siku ile Sara alipofariki mpaka tukio hili linapotendeka hivi leo. Na mambo haya yanapotokezea ni kwamba tunaona fungu la 61 ya kwamba Rebeka na wale watendakazi wanaweza kuondoka, yani wamekubaliana sasa, wakapanda katika ngamia wale ambao walikuwa wamekuja. Ndio yalikuwa magari ya siku hizo. Hakukuwa na magari haya, hakukuwa na ndege. Ndege ya kwanza imeweza kutengenezwa mwaka wa 1903. Meli ndio ziliweza kutengenezeka kitambo kidogo katika njia ya boti. Magari yalikuwa hayana. Gari ya kwanza imeweza kutengenezeka si kitambo sana. So anapanda bibi harusi huyu kuweza kuelekea kwa bwana wake. Lakini nafikiri ni vigumu hata kuweza kuyawaza Rebeka katika safari hii anaporudi ama anapoenenda katika nchi ya ugeni kuenda kukutana na mmewe, ni mambo gani anaweza kuongea na Elieza? Hatujui anaweza kuulizia kuhusu mume wake kama ni handsome ama ni wale kama sisi, kama ni warefu kama mimi ama ni wafupi kama nyinyi, yani vitu kama hizi hatujui kile kinachoendelea hapa. Lakini tunajua jambo moja ya kwamba safari hii itakuwa imekuwa safari ya maswali ya binti huyu kumhusu yule bwana ambaye anaenda kukutana naye. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu ya yule mtumwa ambaye aliweza kutumwa. Huyu mtumwa jina lake anaitwa Elieza. Elieza inamaanisha Eli ni Mungu, Eza ni msaada ama msaidizi. Katika lugha nyingine jina Elieza linamaanisha a helper. Nafikiria hiyo inaanza kuleta maana nyingine sasa katika maisha yako. Tukimkumbuka Yesu Kristo anavyomtaja Roho Mtakatifu kuwa ni nani kwetu, kwamba ni msaidizi wetu, ni mwalimu wetu. Kwa hivyo tuna hakika ya kwamba majibu ambayo Rebeka ataweza kuyapokea kutoka kwa Elieza atakayoyauliza yatakuwa majibu yaliyo sawa kumhusu yule mume ambaye anaenda kukutana naye. Elieza hawezi kuwa mtu mwongo, kwa sababu hatujaona sifa za uongo, tumeona uaminifu mtupu katika safari yake na kujiwakilisha kwake katika jamii ile aliyotumwa na bwana wake. Na fungu la 65 tunaona kwamba napofika hapo fungu la 62 bado. Now Isaac had returned from Beer-lahai and was dwelling in Negeb, and Isaac went out to meditate in the field. Sasa tumeona hapa ya kwamba Tunapomwona Isaka, hii ni mara ya kwanza sasa tunamwona tena Isaka baada ya tukio lile la mlango wa 22 alipoweza kuokolewa kutoka kile kisu cha mauti. Hajawahi kusikika, hajawahi kutajwa mahali. Na wakati ule tulikuwa tunasema labda alikuwa kati ya miaka 18 ama 20. Sasa kwa miaka 12 maandiko yamenyamaza kumuhusu Isaka, maana yuko katika matayariko, na anapotajwa kwa mara nyingine anatajwa katika kukutana, kwenda kukutana na bibi harusi wake, kama Kristo naye vile alivyofichika katika mbingu, na anapokutajwa anakuja kutajwa kwa sababu ya bibi harusi, yani kanisa lake. So anarudi, lakini tunaona ya kwamba anapotajwa Isaka anatajwa kwa maneno haya. Utasomea fungu hilo la 62.
Basi Isaka alikuwa amekuja kwa njia ya Beer-lahai-roi, maana alikaa katika nchi ya kusini. Isaka akatoka ili kutafakari kondeni wakati wa jioni, akainua macho yake akaona kuna ngamia wanakuja. Endelee.
Hapo tosha tu. So kuna sifa ambazo kuna kitu ambacho kinatajwa kumuhusu Isaka, na hapa Beer-lahai-roi tusisahau ya kwamba ni pale mahali ambapo wakati Hajiri alikuwa ameweza kutoroka, mlango wa 16, ameweza kutoroka kwa sababu ya tatizo ambalo limekuwa kati ya yeye na Sara. Ni mahali penyewe ambapo malaika wa Bwana aliweza kumtokezea na akamwambia, rudi kwa bibi yako ukaeze kuomba msamaha. Sasa Isaka alikuwa ameenda mahali pale, Biblia inasema ya kwamba kuenda kutafakari. Hebu soma maneno yenyewe ambayo yanatumika Kiswahili.
Isaka akatoka ili kutafakari kondeni wakati wa jioni.
Zaburi mlango wa kwanza fungu la kwanza.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hili jambo ambalo linaweza kutajwa hapo, na labda kwa ukosa ufahamu tunaweza kulifikiria ni neno tu ambalo limeweza kuwekwa hapo, lakini ni jambo ambalo lina umuhimu sana katika maisha, hasa watu wa zamani wale ambao tumeweza kufanya katika hermeneutics. Kuna kipengee cha hermeneutics ambacho tunakiita Bible Study Method, na moja katika hiyo ama ni bibliology. Wakati tunafanya bibliology katika interpretation kuna kitu tunaita the Bible Study Method, na huwa tunaambiwa kuna vitu vitano huwa tunavitumia katika kuyasoma maandiko ama kuweza kuyafafanua. Na moja ya kwanza ni kulisoma neno la Mungu kwa sauti, na ndio maana tunafanya hii kitu tunaita scripture reading, kwa sababu tunaamini kwamba katika kusoma Biblia, hata ukiwa kwa nyumba yako ukitaka kusoma maandiko vizuri na ukaweza kuyafahamu ama kuyashika vizuri, yasome kwa sauti kubwa. When you read it loud, inasaidia vitu viwili. Kwanza, kule kusoma kunaleta kumbukumbu, halafu unaposoma kwa sauti kunakuwa na kulisikia hilo neno. So at the same time kuna vitu viwili unafanya, unasoma and at the same time you are listening or you are hearing the word. Lakini jambo lingine ambalo linaweza kutumika katika kuyachunguza maandiko ni hili jambo ambalo linatajwa hapa ambalo linaitwa meditation. Sasa meditation ama meditating ni jambo ambalo linafanyika katika ulimwengu huu wa watakatifu, ulimwengu wa roho. Na ninaposema ulimwengu wa roho, inaweza kugawanyika pia, hata ulimwengu wa giza una procedure yao ya mediation, ya meditation. Nasema hili tu nikipita. Mwaka wa 2006 2006, 2007 nilikutana na watu kupitia rafiki yangu. Baadaye ndio nilikuja nikajua wanajiita The Moons. Na nilipokutana nao waliweza kunishawishi kuweza kumjua Yesu. Walikuwa na kitabu chao ambacho kinaitwa Exposition of the Divine Principle. So hicho kitabu mimi nilitaka kukisoma kwa sababu toka zamani hizo nilitaka kuelewa sana habari ya mwisho wa dunia utakuwaje. Na sasa one of the topics ambayo kitabu hicho kinakava, ambacho chenyewe ndio wanakitumia kama Biblia yao, hawatumii sana hii, wanatumia hicho. Kulikuwa na exposition ya eschatology, so nikataka kusoma kwa sababu hiyo. But anyway, nilipokutana na hawa watu, baada ya kuinteract nao, kwa sababu huyu rafiki yangu aliweza kunijulisha kwao, alikuwa ameingia kwa sana na nilikuwa najua maisha yake kwamba hakuwa mtu mzuri. So nilipopatana naye wakati huo na kaniambia amepata watu wamemhubiria ameokoka, nikataka kujua hii imani. So nikaifuatilia katika imani hii na nikakuja kujua ni imani ya upotovu, lakini kulikuwa wanafanya hii kitu inaitwa meditation. So wao meditation yao inakaa ni ya kipepo kwa sababu wanafanya meditation wakiweza kuongea na watu waliokufa. Na kile wanafanya, najaribu kuelezea meditation ndio muelewe hili neno limetumika hapa, si neno dogo. Biblia haijasema kwamba tu eti Isaka alikuwa ameenda pale kutafakari tu, fikiria alienda tu kupozi hapo akakaa, mamangu amekufa, babangu amekufa, babangu bado yuko, amekuwa mzee, nitafanyaje? Hapana, there was something deeper than this meditation katika ulimwengu huo wa zamani. But sasa meditation vile nilikuja kujua inavyofanyika katika ulimwengu wa angalau kwa hakika hao watu ndio kutana nao, wakitaka kuingia katika ulimwengu wao wa roho huwa wanatumia mtu kwa familia yako, kama kuna mtu yote ambaye alikufa. Sasa huwa unakaa mahali peke yako, na mara nyingi ukienda baharini utakutana na watu wametulia tu hivi, ukiwaona wamekaa hivyo fikiria ni bure. Wanafanya hiyo the art of meditation. Na katika mental health ina faida zake, inaweza kusaidia watu wanataka kudeal na mental health issues. But kile wao wanafanya sasa, unaweka focus yako kama ni kwa huyo mtu aliyekufa, kama ni ndugu yako, unamvuta kwa akili. Sasa unavyovuta, na ni process ambayo inaumiza mishipa sana ya akili. Then unavyoendelea kumvuta, mwishowe unajipata kama umetoka katika hii dunia na unaanza kuingia hiyo dunia, unakutana na hawa watu wanaongea. Na hapo ndio nilifika mahali nikawaambia yule rafiki yangu, hawa watu ambao wameshikana nao si wazuri. But anyway, so meditation has this sense ya kwamba there was something great ambacho Isaka alikuwa ameweza kuenda kukifanya na ni kutafakari. Inaonyesha kwamba Abrahamu alikuwa amemlea mwanawe kuhusu ufahamu wa Mungu, na sehemu moja yeye kuweza kujenga uhusiano wake na Mungu ni kuwa na silent time with God. Na wakati amemaliza that procedure of meditation, akiwa ametoka, akiwa amesimama mahali hapo. Sasa hapa ni mbali kidogo na Kanaani, mahali ambapo yuko, ni kama inaonekana Abrahamu, kama vile tumemuona baada ya Sarai kufa, mahali amejinunulia lile shamba na kuweza kumzika. Na penyewe tuliweza kupaona mlango wa 14 wa kitabu hiki. Akiwa hapo akiangalia kwa mbali, anakutana na ule msafara wa Elieza akiwa anarudi. Sasa huyu ametoka kumeditate, lakini kuna tukio ambalo linatokea. Rebeka naye hata akiwa katika safari ile, inakaa macho yake na azimio yake na tamaa yake yote ijuu ya bwana wake ambaye anaenda kukutana naye. Biblia inamtaja yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza kuweza kumuona mtu kwa mbali. Na Sarai anasema, na Rebeka, samahani, Rebeka anasema maneno haya, verse 64.
Rebeka akainua macho, naye alipomwona Isaka alishuka juu ya ngamia. Akamwambia mtumishi, ni nani mtu huyu ajaye kondeni kutulaki? Mtumishi akasema, Huyu ndiye bwana wangu. Basi akatwaa shela yake akajifunika.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, so Rebeka amekuwa na hamaki ya kuweza kukutana na bwana wake. Sijui kama nasi tunatamani, tuna tamanio hilo la kuweza kukutana na bwana wetu asubuhi ya leo. Na anapoambiwa ndio bwana wake, tunaona mambo ambayo anayafanya Rebeka. Rebeka anachukua hijabu, anaweza kujifunika mila zao, kwamba anapoenda kukutana na mume wake ama na bwana wake, anaenda kukutana naye while she is decently dressed, she is presentable. And I'm sure the helper Eliezer, the Holy Spirit who is working in us, is able to prepare us. Jesus said ya kwamba atataka siku ile atakapofika kwa Bwana, atakapotupeana kwa Bwana, he shall present us a bride without wrinkles on us, prepared, decently presentable before God. So Rebecca, she is meeting her husband akiwa anajitanda. Na tunaona kwamba jambo hili lina signify, linawakilisha justice, mtu ambaye ana adabu, mtu mwenye heshima, mtu ambaye ananyenyekea. It shows justice, mercy and submission. So Rebecca wanted to meet her husband in a manner that is presentable. The issue of my dress code, my choice, it might have some effects. The world says, dress how you want to be addressed. There is power in how we dress. Kuna nguvu sana kati ya vile tunavyoweza kuvaa. Ndugu yangu Shadi hayuko hapa. Mmemwona nyote Shadi wakati alipokuja hapa 2017, 2018, wale ambao tulikuwa hapa. Shadi alikuwaje? Maana eka na maafro, saa zingine anazipiga kalkiti zinakuja hapa kama zinang'ara sana. Sasa siku ingine yeye mwenyewe ndo alikuwa akiniambia alipokuwa ameenda Malindi juzi, si kitambo kama miaka 2 mwaka hivi, akaambiwa huwa tunakuona Facebook ukihubiri, tunakuona unahubiri vizuri sana. Mwingine akamuuliza, na akiwa na hizi manywele hizi? Mwingine akajibu ya kwamba hawa ni wale wahubiri vijana hawa wanataka kujiweka mayoyo. Kutoka hiyo siku Shadi aliamua kunyoa nywele zake yeye mwenyewe. What am I saying? How you are dressing, people will dress you in the same manner. Kama hautaki kuitwa kuwa wewe ni kahaba ama huna adabu, mbona unajivalia vitu ambavyo vina ajabu? Watu wakikuona wanaanza kuangalia vile ulivyo na si wewe ni nani. Sarai presents herself before this potential husband in a manner that is decently. You want it to be addressed as a believer, please put on as a believer. Bwana Yesu asifiwe. Mkiona saa zingine mnakuja hapa kama tunafunga matai na Mombasa kuna joto, si ati tunapenda sana, lakini mtu akitembea hapa akionekana amevaa tai, utasikia huyu ni pastor huyu. If I want to be addressed as a pastor, nitavaa kama mchungaji. Kama nikitaka kuitwa kama kijana yoyo, basi vile unavyovaa, it will surely determine how people will address you. And this dress code itatoka kutoka kwa nguo zako, maneno yako na hata jinsi unavyojiwasilisha mbele za watu. Fungu la 65. So we see she has come close to the proximity na mambo hayo yanafanyika. So tusome fungu la 65 hadi 67.
Akamwambia mtumishi, ni nani mtu huyu ajaye kondeni kutulaki? Mtumishi akasema, huyu ndiye bwana wangu. Basi akatoa shela yake akajifunika.
Yule mtumishi akamwambia Isaka mambo yote aliyoyatenda. Isaka akamwingiza Rebeka katika hema ya mama yake Sara, akamtwaa Rebeka akawa mkewe, akampenda. Isaka akafarijika kwa ajili ya kufa kwa mama yake.
So Isaka anaenda anampokea mkewe, na baada ya kumpokea, maandiko matakatifu yanasema ya kwamba akamchukua akampeleka katika hema ya mamaye, na hivyo akawa mke wake, na kisha akampenda sana. Wapendeni wake zenu jameni, ni kibibilia wanaume kuwapenda wake zao. Hata unapokosewa na huyo mke bado mpende tu. Lakini sehemu ya mwisho ya fungu la 67 inasema hivi, and Isaac was comforted after his mother's death. Isaka akafarijika baada ya kifo cha mamaye. Imagine kwa miaka hii mitatu ambayo Sara amekufa, Isaka amekuwa na kidonda hiki kikimkula. Nakumbuka mwaka wa kwanza wa marehemu mamangu, nakumbuka, sijui ilitokeaje, ilitokezea kwamba mi sikuwa hata nimejua, lakini ilitokezea kwamba ilipokuwa mwaka kabisa umeisha, niliamka asubuhi hiyo nikiwa nina uchungu sana. Ilikuwa tarehe 14 ndio nilikuwa nimeoa mke wangu juzi juzi, na tingi nilikuwa nalia, mke wangu akaogopa sana mpaka aliwapigia wale waliotusimamia harusi, kwa sababu there was that pain. Mimi nilikuwa na very strong attachment na mama yangu kwa sababu ndio mwenyewe amenilea, ndio mwenyewe ameteseka sana kuhusu maisha yangu kuliko baba yangu. Wakati baba yangu aliweza kujitenga mbali na mama yangu kwa sababu ya mwanamke mwingine, mama alikuwa pale. Nilikuwa nikiona zile shida zote akipata. So kuja kumpoteza mtu kama huyu inakuwa na uchungu, uchungu mkubwa. But the woman, her arrival brought a comfort. Ilileta faraja katika moyo wa Isaka such that the Holy Spirit deemed it fit, giving it to Moses as a revelation, ya kwamba hii nayo ilikuwa ya maana sana iweze kuandikwa, ya kwamba kufika kwake Sarai katika maisha ya Isaka iliweza kuleta faraja kutokana na uchungu wa mauti. Wanawake, are you a comfort to your husband? Are you a comfort at all? Nakumbuka 2024 nikiwa na mtume wakati ule wa maandamano, nikishikwa nikiibiwa simu, niliibiwa kama ndugu yangu mtume anaona huyu hapa. Baada ya tukio hilo nilisikia uchungu sana. Nilipoingia kwa tukutuku ya Apostle, nilikuwa namwambia Apostle, peleka hii tukutuku haraka, yani kimbiza. Apostle naye amechanganyikiwa, hataki kuipeleka mbio, na mimi moyo wangu yani unaumia, nataka nikimbie. Lengo langu lilikuwa natamani nifike kwa nyumba nimuone mke wangu tu, nimkumbatie. I was expecting that. Nifika hapo anikumbatie, angalau nipate hiyo faraja. Sitasema. Nataka nimalize kwa kusema hivi jameni. Wanawake, kuweni faraja kwa waume zenu. Wanaume ni watu ambao sometimes hamtatuona tukilia, hamtatuona tukimwaga machozi yetu, lakini kuna wakati tunaumia pia, na tunahitaji hiyo kupata mtu tu wa kutuambia it is well, it shall be well. It is very important. Lakini nitaweza kumalizia hizi vitu zote because sasa ndio nilikuwa nataka nilete, kuna similarities, acha nizipitie mbio mbio basi. Sijui kama nitaweza. Similarities ya mambo ambayo tunaweza kuyaona, how Christ is seen, but generally nataka tuangalie hivi. Nipeni dakika 5 za ziada. Tayari najua nimepiga zingine nyingi, lakini msijali.
Kuna matukio ambayo tunaweza kuyaona hapa, na tukio la kwanza juu ya habari hii yote ambayo tunaweza kuiona, tukianza mahali pa kwanza katika fungu la kwanza, Abrahamu akiweza kuwa na tamanio ya kwamba mtoto wake aweze kupata mke, na mke huyo asiweze kutoka kati ya Wakanani, bali akaweze kutoka kati ya jamii inayoamini watu wa kwao. Tunaona kwamba a father desires a bride for his son. The parallel part inakuwa ni kwamba the son, tukimwangalia na Bwana Mungu, the son is Jesus in the church. Jambo la pili tunaona ya kwamba mlango wa 22 tumeona ya kwamba mwana huyu Isaka ambaye ni mwana wa Abrahamu, he was counted as dead and raised from the dead. Alipoweza kuchukuliwa, alipoweza kuitwa na Bwana Mungu kwamba akamtoe sadaka, tuliweza kuyataja mambo haya ya kwamba zile siku tatu ambazo Abrahamu toka alipoambiwa na kuweza kutembea mpaka milima ya Moria ilichukua siku tatu. From day one Isaac was considered dead, and on the third day alipokuwa yuko tayari kuweza kumuua, God appeared na yule ile mbadala, yule mwana kondoo. Isaka was considered as dead in those 3 days. And we can say the same thing about Christ. Christ was crucified and delivered on the third day, raised from the dead, kama vile ilivyofanyika. But pia tumeweza kuona katika habari hii ni kwamba huyu baba Abraham anatumana huyu the nameless servant ambaye nimemuita Elieza kwa sababu ya tukio lile ambalo tumeweza kuliona mlango wa 15 katika kitabu hiki. A nameless servant sent forth to find a bride for the son. Parallel to the church ni kwamba the Holy Spirit is that helper, is that Eliezer ambaye ameweza kutumwa. Na nimesema kwamba the servant name is Eliezer, which means God of help or God our helper. So, but point number 4 ni kwamba the bride was divinely made, chosen, called and then lavished with gifts. Ya kwamba huyu bibi harusi aliweza kuchaguliwa kwa njia ya kiungu, kwa sababu tumeona ile tukio lote ambalo Eliezer ameweza kuomba na yale matokeo ambayo yameweza kufanyika mpaka Rebeka akaweza kupatikana. Parallel to the church, tunasema ya kwamba the bride of Christ, which is the church, was made, chosen, called and given gifts. The church is now operating under different gifts that were given to us by the Holy Spirit. And something happened. Alipokuwa amefika katika nchi ile ya Nahori, Eliezer aliweza kukabidhiwa huyu bibi harusi aweze kumleta kwa bwana wake. So the bride was entrusted to the care of the servant who is Eliezer. On the parallel tunaweza kusema ya kwamba and the church is entrusted to the care of the Holy Spirit. And how Jesus is seen, hapa tunaweza kuona hiyo ni rahisi sana kama tukiweza kuangalia vile ambavyo Kristo anaonekana katika mlango huu wa 24. I think this is a gold mine. Hapa Kristo anaonekana, unaweza ukapata hata njia 10 ama njia 15 ambavyo Kristo ameweza kuonekana katika mlango huu. Lakini pia hapo tumeweza kuangalia, nilipokuwa naangalia about the bride, nilikuwa namwangalia Rebeka na the contra na the parallel ni kanisa, na nataka tumwangalie sasa Isaka na tunavyomwangalia bwana harusi ambaye ni Kristo Yesu. Ni kwamba Isaac parallels Christ and haya tunaweza kuyajua, niliweza kuyataja tulipokuwa mlango wa 17 na 18, niliweza kuyataja na narudia tu kwa haraka haraka kwamba wote waliweza kuchaguliwa kwa ajili ya ndoa, both chosen for marriage before they knew it. The church, for example, and Rebecca, before Rebecca knew, he was already chosen for a bride of Isaac, and the church was chosen as a bride of Christ. Katika Efeso 1, haya tuliweza kuyapitia juzi na Mwalimu Shadrack, kuanzia fungu la 3 hadi la 4 tunapata hapa. Na jambo la pili ni kwamba both they were destined to share in the glory Of the son. Both were destined to share in the glory of the son. Na tunaona ya kwamba yale mambo ambayo Elieza anayataja, anapoyataja katika boma la kina Rebeka, atasema ya kwamba na bwana wangu ana mwana ambaye ndo amemfanya kuwa mrithi wa mali zake zote. So Isaac was the sole heir of all the wealth that Abraham had. And the church is also chosen to inherit the blessings of God through Christ. They were all needed for the accomplishment of God's eternal purpose. Kusudi lote la mpango wa Mungu wa milele, tunaona ya kwamba Rebeka naye aliweza kuchaguliwa kama bibi harusi kwa sababu ni katika uzao wa Isaka ambapo tunamtazamia Mwokozi atakayekuja. Vivyo hivyo na kanisa ambalo ndio lengo kuu la Bwana Mungu toka kabla ya misingi ya ulimwengu kuwepo, kama vile ambavyo tunaona katika kitabu cha Waefeso, hao watu wote waliweza kuchaguliwa. Lakini pia jambo lingine la kwamba they both learned of the son through a representative. Rebeka aliweza kujua juu ya Isaka kupitia Elieza, nasi pia tumejua habari za Kristo kupitia Roho Mtakatifu wa Bwana. Haya mambo ni mengi, sioni kama nitayamaliza leo. Acheni niachie hapo, zile dakika 5 zangu zenye nilikuwa nimeomba zimeisha. Juma lijalo nitaweza kumalizia the last summary tunapoingia mlango wa 25. May God bless us all. Father God, we are so grateful for speaking to us. Thank you. I know, Lord, as your word comes to us, it comes to us with the power and the purpose, oh God, in our lives. We are many, and as you have spoken so widely, you have touched on our lives on different places, oh God, according to our needs. There are those who needed correction. There are those who needed direction. There are those who needed an answer. And Lord, you might have answered somebody's question through this message. You might have corrected somebody's idea about a certain issue in his or her life. And for that, Lord, we thank you. We are praying the Lord, you may enable this word to work through us, oh God, that we may become your representative and be a true resemblance of your ambassadorship here on earth. In Jesus' mighty name, this we pray, trusting. Amen, amen, amen. God bless.